Mfumo wa maisha, usikatishwe tamaa na jibu lolote unalolipata. Hata kama Mungu anasema sitatenda, mwambie Bwana, hapa malangoni sitoki mpaka nitoke na muujiza wangu. Haleluya! Usikate tamaa kwa sababu mtumishi amekujibu vibaya. Usikate tamaa kwa sababu ukiomba mambo yanazidi kuwa magumu. Usikate tamaa, katikati ya huo ugumu litakuja jibu lenye utukufu kuliko likija kirahisi rahisi. Haleluya! Ukijibiwa kirahisi rahisi, hata wewe uliyejibiwa unakuwa una furaha na jibu uliojibiwa. Mungu ni smart kuliko wanadamu. Tusichoke tunapoona amechelewa kutujibu. Tusichoke tunapoona majibu yake yanakinzana na maombi yetu. Tusikate tamaa.
Engare, Nairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.
Kitabu cha Injili ya Luka, Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 9. Luka Mtakatifu mlango wa 9. Luka Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 28 mpaka mstari wa 36. Luka Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 28 mpaka wa 36, nasoma kwa msaada wa Mungu. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, alimtwaa Petro na Yohana na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake akawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakimzungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wameelemewa na usingizi, lakini walipokwisha kuamka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali akiwa ajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa, walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikilizeni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Amen. Tukae. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa cha somo cha leo kinasema Yesu ajidhihirisha, Yesu ajidhihirisha katika utukufu wake. Yesu ajidhihirisha katika utukufu wake. Na ningependa tuangalie mambo mawili ya msingi katika hichi kichwa cha somo. Jambo la kwanza ni swala zima la kujidhihirisha. Swala zima la kujidhihirisha. Kujidhihirisha ni neno ambalo linatokana na maneno matatu ya lugha iliyoandika Biblia ya Agano Jipya. Neno la kwanza ni apocalypse, apocalyptic, na neno la pili ni neno epifania, na neno la tatu ni neno phanerosis, ambalo tafsiri ya hili neno phanerosis ni kufunuliwa, kuwekwa wazi ama kudhihirika. Kitu ambacho kiko kimefichwa fichwa, kimefichwa fichwa, kikidhihirika, hapo neno linatumika ni phanerosis, maana yake kimekuwa wazi. Kikidhihirika, kikijulikana, hicho kitu kimewekwa wazi. Ndio tafsiri ya hili neno kudhihirika. Lakini neno la pili ni epifania, ambapo ni moja ya misimu ya kanisa, msimu wa epifania. Neno epifania ni kujitokeza ghafla. Haleluya. Epifania ni kujitokeza ghafla.
Mantele a grace. Epifania ni kuonekana wazi. Epifania ni neno ambalo linafanya kazi kwa nguvu kudhihirisha vitu vya rohoni pale vinapoonekana katika mazingira ya kushtukiza. Tunaposema majira ya Epifania ni majira ambapo Yesu alikuwa anawatokea watu, anaonekana kwa watu, ghafla ametokea hapo. Tofauti na ile mnaamka naye mnatembea naye, mko tu pa huyo hapo. Majira ya ufunuo ya Mungu kujifunua kwa watu ghafla. Na neno hili la tatu la mwisho ni neno hili apocalypsis. Apocalypsis ni neno ambalo linatumika kwenye kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo, lile neno ufunuo ni sawa na apocalypsis. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema Yesu ajidhihirisha katika utukufu wake. Utukufu ni nini? Utukufu kwa Kiingereza ni glory. Kwa Kigiriki ni neno doxa. Doxa tafsiri yake ni heshima. Doxa tafsiri yake ni fahari. Doxa tafsiri yake ni sifa ama adhama. Doxa tafsiri yake ni utukufu. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema Yesu Kristo ajifunua katika utukufu wake, ina maana ya kwamba kuna viwango ambavyo Petro, Yakobo na Yohana walitembeaga na Yesu. Hivi ilikuwa ni vile viwango vya kuamka asubuhi kwenda naye mahali. Hivi ilikuwa ni vile viwango vya kutembea naye. Lakini kuna viwango ambavyo hawakuwahi kuviona juu ya Kristo Yesu. Ama kuna sura ya Yesu ambayo hawakuwahi kuijua. Ilikuwa iko ndani ndani yake, anaijua yeye mwenyewe aliyeibeba. Kwa hiyo kujifunua katika utukufu ni Yesu kujionyesha katika sura yake halisi ambayo walioishi naye hawakuwahi kuijua. Haleluya. Maana yake waliishi na Yesu mwenye asili ya uungu, mwenye asili ya utakatifu, mwenye asili ya mng'ao fulani, mwenye asili ya nguvu kama za Musa, mwenye asili ya nguvu kama za Elia, lakini wakaishi naye kama mtoto wa fundi seremala anayeitwa Yusufu, wakaishi naye kama mtoto aliyezaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe, wakaishi naye tu kinamna namna. Alafu hii siku ya leo akajionyesha kwao ya kwamba msinichukulie poa, mimi kuna viwango niko navyo ambavyo nyie bado hamjaviona, lakini siku ya leo muone kidogo, mjue uweza wangu na nguvu zangu. Haleluya. Wakati wote wakati wanatembea naye, kila alipofanya jambo walimwambia Musa ndio alitupa yule mwanamke pale kisimani, akamwambia Bwana mkubwa, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Abraham, wewe ni mkuu kuliko Musa aliyetupa hizi torati. Kwa hiyo walimchukulia kwamba yeye ni wa level fulani ya chini ya Musa na chini ya Abraham. Lii siku ya leo akawaambia, akataka wafunuliwe wajue ya kwamba mnapoongea habari ya Musa, mimi ni zaidi ya Musa. Mnapoongea habari ya Elia, mimi ni zaidi ya Elia. Mnapoongea habari ya Abraham, mimi ni zaidi ya Abraham. Kwa hiyo mjue ya kwamba mbali na kuwa mtoto wa fundi seremala, mimi ni mwana wa Mungu kweli kweli. Mbali na kuwa mtoto wa fundi seremala, mimi ninauweza kama mnavyowasemea hao wengine. Haleluya, haleluya. Leo naongea na Mkristo mmoja ambaye anatembea na Yesu tu, ambaye mimi nilizaliwa Lutherani na kulia Lutherani, mimi nimebatizwa, mimi nimebarikiwa, lakini akikutana na ugonjwa anakimbilia sehemu nyingine, akikutana na vita kwenye familia yake anakimbilia labda kwa mganga au kwa nani, anashindwa kujua ni nani aliyoko ndani yake. Na maandiko yanasema ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko hao wa dunia. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo tunapoambiwa kwa habari ya Yesu kujifunua kwa watu, ni Mungu anataka watu watoke kuishi kwenye maisha ya kuchukuliana poa, kuchukuliana tu watu wa kawaida kawaida, kuchukulia Ukristo kama something light, kama kitu chepesi chepesi. Nataka nikwambie kitu kimoja, kuna nguvu ya Bwana iko ndani yako, imelalaga tu kwa sababu wewe haujaijua. Mtu mmoja siku ya leo nataka atambue ya kwamba iko nguvu ya Mungu ndani yake, Kwenye vita aseme amka, nguvu za Bwana ndani yangu. Haleluya, haleluya. Kuna saa Waisraeli kuna saa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanasafiri, na walipokuwa wanasafiri wakakutana na mawimbi, na mawimbi yalikuwa ni makali. Wakajitahidi kuchota maji kwenye boti, wakahangaika wakahangaika mpaka wakafika tamaa, wakakata tamaa, na waliteseka kwa sababu wakati wote wanasafiri na wakati ambapo mafuriko ni makubwa, hawakuwahi kujua ya kwamba wako na mtu ndani ambaye ni tiba ya yale matatizo. Ghafla wakakumbuka wakasema ya kwamba Bwana mkubwa, kumbe umelala, umelala na sisi tunateseka hapa namna hiyo. Maandiko yanasema Yesu akaamka akawaambia, upepo tulia, upepo ukatulia. Kwa hiyo mateso walioteseka wanafunzi ilikuwa ni kwa kutokutambua wako na nani. Na mimi leo nataka niongee na wewe. Inawezekana unateseka kwenye familia yako kwa sababu hujajua Yesu aliyeko ndani yako ni nani. Inawezekana unateswa kwenye afya yako kwa sababu hujajua Yesu aliyeko ndani yako ni nani. Unapofikia kukata tamaa, unakata tamaa kwa kutokujua ya kwamba uko na msaada ndani yako. Na mwaka huu 2026 Yesu anapojifunua katika utukufu wake, ujue kusema ya kwamba Bwana, mafuriko ni mengi, amka ndani yangu Bwana, amka utulize mawimbi, mafuriko ni mengi. Haleluya, haleluya. Hatumtafuti Yesu kule, tunamwamsha Yesu aliyelala ndani yetu, maana Yesu yuko ndani yetu. Haleluya, haleluya. Okay. Sasa katika maandiko tuliyosoma, tunazungumza habari za Musa. Yesu alipokuwa anaomba, Musa na Elia ghafla walionekana katikati yake. Musa ni nani? Musa, sifa za Musa. Musa kwanza alikuwa mtii, aliitwa na Bwana akatii. Sifa za Musa, Musa alikuwa mnyenyekevu. Katika Hesabu 12 mstari wa 3 Biblia inasema hivi. Hesabu 12:3 Biblia inasema hivi. Hesabu 12 mstari wa 3 Biblia inasema, basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Haleluya. Lakini mnajua huyu jamaa aliwahi kuua mtu. Eti ni mpole na aliua mtu akamfukia kwenye mchanga. Sikiliza. Matukio magumu magumu yanayotendwa na watu hayaondoi karakta ya Mungu ndani ya mtu. Hujanielewa, narudia. Mume wako anapokufanyia kitu kibaya ambacho hukutazamia, haiondoi sifa yake ambayo Mungu alimuumbia. Mke uliyemuoa akikengeuka akafanya kituko, haiondoi karakta yake ambayo Mungu alimuumbia. Mfanyabiashara mwenzako, mkulima mwenzako, bosi wako unayefanya naye kazi, kibarua wako unayemtumia, akikuibia mara moja, haiondoi thamani yake ambayo Mungu ameweka ndani yake. Sijui kama mnanielewa. Sikiza, kuna viwango vya kiungu vilivyoko ndani yetu ambavyo mara nyingine huwa vinakuwa attacked, vinashambuliwa na asili, lakini inakuwa ni jambo la muda, mtu anarudi kwenye uhalisia wake. Sijui kama mnanielewa. Nasema katika roho. Tunasema katika roho. Usimpoteze mtu muhimu kwa sababu ya kosa la kuvumilika.
Usivunje mahusiano muhimu kwa sababu ya mistake. Kuna tofauti ya mistake na nature. Mistake ni ile bahati mbaya. Nature ni ile tabia ya mtu ya kila siku. Ukiwa mtu wa kumess up na watu, kila amekukosea mtu kidogo, wewe unamchinjia baharini, unamchinjia baharini, utajichelewesha kufika. Naelewa? Jifunze kuelewa kosa dogo na kosa kubwa. Jifunze kuelewa kosa na utamaduni wa kila siku. Jifunze kujua cha kuvumilia na cha kukwepana nacho. Ukiwa mtu wa kubadilisha, kubadilisha, utabadilisha mpaka unakufa. Nimesemaje? Sijui kama unaelewa. Sikiliza. Tuna nguo ikichafuka unairoweka, unaifua, unaendelea kwenda nayo kanisani. Kwa nini umeroweka? Kwa nini umeroweka? Ni kwa sababu haitang'aa kwa kufua hivi. Kuna wakati nguo nyeupe ikichafuka unaifua tu, unaanika, kwa sababu uchafu wake ni kufua tu. Na kuna saa nguo ikishikwa na matomvu ya ndizi, badala ya kuendea kanisani unaendea wapi? Sema Rondrosi. Kwa sababu haitakaa itakate. Na jinsi tunavyoishi, kuna saa unahitaji kumpetipeti mtu aliyekukosea, muendelee na safari. Haleluya, haleluya. Kuna saa unahitaji kukaa kikao na mtu aliyekukosea, msuluhishe, muendelee na safari. Haleluya. Na kuna saa unahitaji kumwambia mtu nimekusamehe, lakini pita hivi. Umeelewa? Lakini wangapi wameelewa? Maandiko yanasema Musa alikuwa mnyenyekevu, mpole zaidi ya wanadamu wote walikuwa juu ya uso wa nchi. Lakini aliua Misri akamchimbia kwenye shimo. Lakini Biblia inasema alikasirika akapiga maji kwenye mwamba mara mbili, Mungu akachukia. Hii ina maana 2026 nasema katika roho. Sijastiki kwenye mng'ao wa utukufu wa Yesu. Nakupa mafunuo ya kutembea nayo 2026, alafu nitarudi kwenye somo. Hii ina maana mwaka 2026 kuna watu Mungu amekuunganisha nao, wana madhaifu yao, lakini ndio watakao kufikisha Kanani na hayo madhaifu alionayo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa unahitaji kuangalia nini unapata, ni nini cha thamani alichonacho, ni nini cha muhimu alichonacho, ni namna gani utabebana naye. Maana ukimwacha njiani utafika hapo jangwani utakosa mtu wa kukupa maji, maana yeye ndiye aliyebeba fimbo ya kutoa maji kwenye mwamba. Haleluya. Ukimwacha njiani utafika hapo mbele kuna bahari ya Shamu, yeye ndio mwenye fimbo ya kuchapa. Shikilia kile cha maana ulicho nacho, kama maandiko yanasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ujue nani wa kwenda naye, nani wa kuachana naye. Turudi kwenye somo. Kwa hiyo sasa Mungu anawafunulia wanafunzi wa Yesu thamani ya Yesu kwa kumleta Musa mbele yao. Na Musa anaongea na Yesu. Tafsiri yake ni kwamba Mungu anatengeneza kibali kwa Yesu, kwa sababu Yesu alipata changamoto. Watu walimwambia huko kunapingana na sheria za Musa.
Anaivunja Torati, yuko kinyume na Torati. Kwa Mungu akawafunulia wanafunzi wake wajue ya kwamba huyu Yesu na Musa lao ni moja. Haleluya, haleluya. Sehemu nyingine wakamuuliza, Bwana, tuliambiwa kwanza lazima atangulie Eliya. Kwa hiyo waliupima utumishi wa Yesu wa kuangalia mahusiano yaliyopo kati ya Yesu na Eliya, maana unabii ulikuwa unasema hata kuja Yesu mpaka atangulie Eliya. Kwa hiyo anapoonekana Eliya yuko pamoja na Yesu, ni kwamba Mungu anawaambia msiulize ulize tena habari ya Eliya, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezaye naye, msikilizeni yeye, msiwe na maswali maswali. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Nataka nihitimishe haya mambo yote. Moja, kung'aa. Mbili, kujiwa na roho ya Musa na Eliya. Tatu, kuthibitishwa. Ni matokeo ya maombi. Haleluya. Maandiko yanasema Yesu alipokuwa katika kuomba uso wake ulibadilika. 2026 tutamuona Mungu kwa kadiri ya kiwango ulichojiwekeza kwenye kuomba na kumtegemea. 2026 Mungu kwenye Biblia ya Kiingereza wanasemaga transfiguration of Jesus. Ni kama transformation, kugeuzwa. Mungu atayageuza maisha yetu kama tutapata muda na yeye wa ibada, muda na yeye wa maombi. Atatutakasa. Unajua dhambi zinaleta giza. Tunapokaa kwa maombi ya kina, utukufu wa Mungu unatufunika, utakatifu unatufunika. Haleluya, haleluya. Katika kuomba iko nguvu ya Mungu ya kuzifunua siri zake juu yako. Maisha yetu ni matokeo ya siri iliyofichwa kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Wakati tunakuja nilikuwa naongea na rafiki yangu Jose, nikamwambia Jose, huo mpango wa shetani wa 2030 anauanza leo au alishauanza hata miaka 10 iliyopita. Ukiona unaumwa na kensa, hiyo ni udhihirisho, apocalyptic epiphania, ni kufunuliwa kwa uchawi na ushirikina uliofanyika pengine hata miaka 3 iliyopita. Tunapoona mtoto wako amekuwa anakuletea sukari, anakuletea sukari hapo, ameanza msingi wa nyumba, alafu kavurugikiwa kama mtu ajabu, mkosi, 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 amefilisika. Hajaanza kufilisika leo. Inawezekana ni kifungo alichomfunga babu yake miaka na miaka iliyopita. Kwa hiyo kinachotokea ni matokeo ya kilichoko kwenye ulimwengu wa giza. Mungu huwa anaandaa maisha ya mtu rohoni, alafu anayadhihirisha mwilini kwa bidii ya yule mtu kuutafuta uso wa Bwana. Maana maisha yako ni siri, mwenye hiyo siri ni Mungu. Haleluya, haleluya. Mapito na majaribu na vita unayokutana nayo ya kiafya, ya kiuchumi, ya kimahusiano, ya kifamilia, ya kazini, hiyo vita Mungu alijua kabla na ana njia jinsi ya wewe kutoka. Haleluya. Sasa ili wewe uweze kutoboa, ili wewe uweze kuvuka, Kwenye ulimwengu wako wa roho, uchungulie uone kule rohoni. Mwaka huu maadui zako wamekusudia kukufanya nini? Kaladebo sataya. Mwaka huu Mungu amekusudia kukupa nini? Mwaka huu shetani amekutega kwenye ajali mara ngapi? Kila jambo baya halikupati mpaka limepangwa. Na halipangwi kwa siku moja. Kuvuka ni kulijua ili usimame ujue unavukaje. Sikiliza. Hatuombi tupone, bali tunaomba tujue. Ukishajua ugonjwa wako umelogwa, hauhitaji hata kutumia nguvu kubwa. Ile kujua tu unaanza kutembea kwa imani. Mimi ni mzima, hawaniwezi. Mimi ni mzima, hawaniwezi. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Musa na Elia walikuwa wanaongea na Yesu habari za mateso atakayoyapata Yerusalemu. Yesu ameenda kuomba, wamemtokea roho za watu waliowahi kubeba assignment kama ya kwake. Imemtokea roho ya Musa, ambaye Musa aliingia kwenye vita kubwa na Farao, akapigana na Farao kwa mapigo 10, akapata mpenyo akatoka. Musa anakuja anamwambia Yesu, ndugu yangu, ukienda Yerusalemu, wewe unaenda kupigwa vita na yule mfalme wa Yerusalemu. Herode anakusubiri kule, atatoa hukumu juu yako, lakini jipe moyo, usijali. Hata mimi nilihukumiwa na Farao, nikamkimbia nikaenda Midiani, lakini nilirudi tena na nikalimaliza jukumu langu. Na wewe Yesu una jukumu, jukumu lako ni zito kuliko la kwangu. Maana langu lilikuwa ni la Waisraeli kabila 12, la kwako Yesu ni la dunia nzima kuikomboa. Jipe moyo, nenda utashinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Hajakaa sawa, Elia anamgeukia. Elia anamwambia ukienda Yerusalemu unalo, wanaenda kukukamata, lakini usijali. Na mimi Elia niliwahi kutafutwa na Jezebel ili aniue, alinitumia manabii 400, lakini Mungu alisimama na mimi. Mbele ya madhabahu nilitoa sadaka na niliwachinja 400 wakafa. Nikaenda nikakaa chini ya mretemo, nikawa nimekata tamaa, nikataka nife, lakini bado Mungu aliniagizia msaada wa malaika, wakanitia nguvu, wakaniambia endelea mwendo wa siku 40. Yesu na wewe nenda, kuna mahali utafika utakata tamaa. Kama alivyofika akasema kikombe hichi kiniepuke. Alipokumbuka wosia aliyopewa na Elia, malaika wa Bwana walimtia nguvu akamwambia inuka, utaufikisha msalaba Golgotha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo nguvu ya Yesu ya kuvumilia pale msalabani haikutokana tu na jitihada zake, ilitokana na maelekezo ambayo alishayapewa na wale walioona kwenye ulimwengu wa roho anapoenda. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mahali unapoelekea inawezekana mchungaji wako anapajua, mahali unapoelekea inawezekana mama mkwe wako anajua vita unayopitia, inawezekana kuna mtumishi mmoja anaifahamu vita unayoipitia, inawezekana bibi yako naye alipita hapo hapo. Ukikaa kwenye maombi, Bwana ataleta watu watakao kuambia jipe moyo, usikate tamaa, utashinda, maana na sisi tulishinda. Pigana, jipe moyo, utafika, maana na sisi wengine tulipigana tukafika. Mtu mmoja akae kwenye maombi ili Bwana ampe maelekezo yatakayomfikisha kwenye ushindi wake. Haleluya, haleluya. Utachoka haraka kama akili yako ikikwambia ni wewe peke yako. Hakuna jaribu unalolipata ambalo wewe ni wa kwanza. Yesu anatokea tunapokuwa kwenye maombi, Yesu anakujaga. Haleluya. Mimi nimemuona Yesu akitoa maelekezo tunapokuwa kwenye maombi. Ndugu zangu, tukiomba Yesu anakujaga. Asipokuja live live, atakuja kwenye ndoto. Asipokuja kwenye ndoto, atatuma mtu. Asipotuma mtu, atasema na fikra zako. Haleluya. Huyu Yesu aliyetoa Tokewa na Musa na Elia, na yeye baada ya kufa mpaka na kesho anawatokea watumishi wake ili kuwatia moyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na hazuiliwi na mazingira. Tuna shuhuda za watu waliotokewa na Yesu akiwa msikitini. Nataka nikwambie kitu kimoja, omba, omba kwa imani, Yesu atamtokea mume wako hata kwenye kilabu cha pombe. Omba, omba kwa imani, Yesu atawatokea watoto wako hata wakiwa wanavuta bangi. Omba, omba kwa imani, Yesu yupo, atawatokea watu wake na kuwashika mkono na kuwavusha ng'ambo. Na Mungu ninayemhubiri mahali hapa akakutokea mwaka huu wa 2026. Haleluya. Mungu akutokee kwenye biashara yako. Mungu akutokee kwenye familia yako. Mungu akutokee katikati ya nyakati ngumu ulizo nazo za kuugua. Mungu akakutokee, akutie moyo, akutie nguvu, maana vita ni vya kwake, atapigana nao, utanyamaza kimya. Katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Haleluya. Hatupaswi kukata tamaa. Hata ukimwota bibi yako aliyekufa usikemee kwanza, wewe sikiliza anakuambia nini. Unaweza kusema, oh, sasa mchungaji, natokewa na watu waliokufa. Wewe akikutokea sikiliza bwana. Njia za Mungu sio sawa na njia za wanadamu. Haleluya. Sina uhakika kama umenielewa. Narudia, nataka kumaliza. Cha msingi, Yesu anajifunua kwa kila mtu. Cha msingi, kaa kwenye maombi. Omba, wewe omba tu. Omba. Omba, toa sadaka. Omba, toa sadaka. Amen. Alafu Yesu haji na makanzu hivi. Hapana. Unapokuwa unautafuta uso wa Mungu, take serious. Meditate. Tafakari kila ndoto unayoota. Tafakari kila ushauri unaopewa. Tafakari kila idea, mawazo yanayokujia. Maana Mungu atapita humo humo, atamtumia yoyote kusema na wewe. Na ushindi wako uko katika kufuata maelekezo. Bwana asifiwe. Ukiomba usisubiri upewe hela, subiri unayemuomba anasemaje. Atakachosema fanya. Mariamu, namaliza. Mariamu akamwambia Bwana Yesu, hapa mvinyo umeisha na sherehe bado watu hawajakunywa kamnyweso. Sasa Yesu akamwambia, mama, una nini nami? Wakati wangu bado hujafika. Haleluya. Mariamu akachili. Afu akamwambia, atakachoambia fanyeni. Haleluya. Mariamu alimwamini Mungu na aliamini kwamba ombi lake limepokelewa, ijapokuwa majibu hayatii moyo. Yesu akawaambia, jazeni maji kwenye mabalasi. Wakajaza. Akamwambia, choteni pelekeni kwa mkuu. Wakachota wakapeleka. Jamaa alipopiga hivi, kimnyweso bado hakijajazwa maji. Wangapi wamekunywa mtori kwa mantilia? Wamekunywa mtori kwa mantilia? Sasa ukinenda kwenye saa tano, saa tano hivi unapigwaga maji. Mama ntilie ulioko hapa, haleluya. Ikifika saa 5 wateja wanaongezeka na mtori hautoshi. Hebu pasheni maji kidogo hapo. Ngoma inapigwa maji. Lakini wale walipokunywa wakasema bado ni mtamu kama ile ya kwanza. Haleluya. Mwanamke mmoja akamwendea Yesu. Akawa anamlilia, nafikiri kwa habari ya mtoto wake. Yesu akamwambia, "Mama, tangu lini chakula cha mbwa akapewa, chakula cha watoto akapewa mbwa?" Tafsiri yake nini? Wewe ni kama mbwa tu.
Yule mama akasema, Bwana, kama huwezi kunipa hicho chakula cha watoto wako, basi nipe makombo. Haleluya. Akaambiwa, enenda mama, Mungu ametenda sawa sawa na imani yako. Wangapi wamewahi kupiga mtu saundi? Hujanielewa. Piga sound, ngoja nikueleweshe. Unajua mdada ukimfuata au mama ukimfuata, anakwambia mimi sitaki. Sasa akikwambia sitaki, wewe akwambia sitaki, unafanyaje tu baba? Unamwangalia machoni, unaangalia macho yake hayataki au ni mdomo? Kwa sababu anasema sitaki, sitaki tena usinizoee. Alafu huko anarembua. Sasa nini unarembua tena wakati umesema hutaki? Kaza basi na sura. Kwa ina maana mtu akiendelea kuweka jitihada, sitaki sitaki siku tatu, ya nne, ngoja nikafikirie, fikirie, fikirie, mara amekubali. Mfumo wa maisha, usikatishwe tamaa na jibu lolote unalolipata, hata kama Mungu anasema sitatenda, mwambie Bwana, hapa malangoni sitoki mpaka nitoke na muujiza wangu. Haleluya! Usikate tamaa kwa sababu mtumishi amekujibu vibaya. Usikate tamaa kwa sababu ukiomba mambo yanazidi kuwa magumu. Usikate tamaa, katikati ya huo ugumu litakuja jibu lenye utukufu kuliko likija kirahisi rahisi. Haleluya! Alafu sasa ukipiga sound ukiambiwa sawa, hamna shida, ukienda nyumbani unaanza kujiuliza, Mungu wangu, mbona amekubali kirahisi? Au anataka kuniua nini? Sikiliza, ukijibiwa kirahisi rahisi, hata wewe uliyejibiwa unakuwa una furaha na jibu uliojibiwa. Mungu ni smart kuliko wanadamu. Tusichoke tunapoona amechelewa kutujibu. Tusichoke tunapoona majibu yake yanakinzana na maombi yetu. Tusikate tamaa. Haleluya. Mwaka 2026 watu wakomae na Mungu. Njoo kanisani na tunakutana nao, au washirika wetu tunakutana nao kule, wako na kindoo hivi hivi ni rondrosi Jumapili. Jumapili eh? Yaani wamama toasi akishavaa nani inaitwa track on skin ile. Piga skin yake hivi na kanga hivi. Jumapili. Wamama, tusiende Jumapili kwenye ramani. Tumtafute Mungu kwa nguvu zote. Jumatatu tena tukafanye kazi atufanikishe. Amen. Hallelujah. Funga macho tuombe. Yesu, jitukuze katika neno hili. Jitukuze na nguvu zako. Watu wanaongoja malangoni, hata kama majibu yako ni magumu, tukawe na imani kama yule mwanamke uliyemwambia chakula cha watoto siwapi mbwa. Bwana, tupe neema ya kusubiri kwenye malango yako. Hata pale tunapoona vita inazidi kuwa kubwa, changamoto zinazidi kuwa nyingi, ugumu unazidi kuongezeka, umba imani ndani ya washarika wa Matadi. Umba nguvu ya imani, nguvu ya kuomba, roho ya ibada. Tusikuache wewe tukafikiri kwamba tutafute pesa kuliko kutafuta uso wako. Tufundishe njia zako e Bwana. Tusikuache. Tusipungue kwako, maana wewe hautatupungukia. Bwana Yesu, na kila anayeelekeza moyo wake kutafuta uso wako, Mungu akakuone. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Twaja kukushukuru.